Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Naye furaha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ikiwa unaelewa kulala, kuamuka au kushinda ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Hakuna mwingine kama Mungu wetu, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Basi nakuomba kwa moyo mnyenyekevu uweze kuungana nami, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie kwamba hakuna mwingine kama wewe. Tunayo sababu ya kusema asante kwa kuona pambazuko za leo, kwa kuona usiku wa leo, kwa kuona alfajiri ya leo, kwa kuona jioni ya leo. Ungana nami tumwambie asante.
Na kuzikadiri mbingu kwa subiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema hakuna mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, wala hakuna Mungu mwingine ambao yupo, wala hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo isipokuwa wewe Jehova Jire, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana muda na saa tumeungana ili tulitukuze jina lako na tuseme asante, maana wewe unatukuka. Wongezeke zaidi na zaidi, wongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunasema tutazame, tuangalie, angalia mioyo yetu, peleleza mioyo yetu. Inawezekana tumeukosea, inawezekana tukuwajibika kama ulikusudia tuwajibike. Basi mara ambapo unaona upungufu, tunaomba tufinyange. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nioshe, nitakase, nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu anasema muoshe, anasema mufinyange, maana mioyo yetu yote iko mbele zako Bwana. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani, maana ukatuoshe. Tumekubali kuogelea ndani ya damu yako, tumekubali damu yako Bwana ya Getsemani, ile damu ambayo imetiririka ruavoni ikafanye kazi tena kwa mmoja baada ya mwingine, ili tupate kibali maalumu, ili tuweze ustahili mbele zako, maana wewe ni mtakatifu, maana wewe ni mtakatifu. Hatuweze kuja mbele zako Bwana bila kuoshwa, bila kutakasika, bila kustahili mbele zako. Asante kwa damu yako ya utakaso, maana unachokiweka huru kinakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa damu ya mwana wa kondoo. Sante Bwana Yesu. Na muda na saa basi utujaze Roho wako, maana Roho wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu, uratibu huduma ya leo, uratibu maombi ya leo. Karibu mwangaza na nuru. Karibu Roho wa uponyaji, ukaponye walio wagonjwa wa roho na mwili. Karibu Roho wa faraja, wauwe faraja kwa wale ambao wamekufa moyo, urudishe furaha kwa wale ambaye hawana furaha tena, maana ni maumivu. Rudisha furaha Roho wa Bwana. Wewe ni Roho wa furaha, wewe ni Roho wa amani, wewe ni Roho wa ukweli. Karibu Roho Mtakatifu, uzungumze tena, wape ufungue mioyo ya walio wako, waweze kuelewa ujumbe wa leo, uweze kuwasaidia katika maisha yao, katika maisha ya kila siku. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ndiyo Mwenyezi Mungu, nami niko mbele zako, sio kwamba mimi nionekane na sio kwamba ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe ongezeke nami nipungue kwa ajili ya neno lako, na ni kwa ajili tena utimiza huduma uliyoiweka ndani yangu. Na ndio maana ninakuomba tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na unitumie kama chombo. Karibu jifiche ndani yangu, uzungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumuza naye katika siku ya leo. Na ni kwa kuwa tayari uko mahali hapa, nami ninanyamazisha Ibilisi asikie kwamba hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu ambazo angeweza kupitia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, robosika, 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 amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, King of Kings, Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti imefungwa kila mbinu muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, asante Bendereza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo utatuelekeza, utatuvutia kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ratiba zetu zote, katika mipangilio yetu yote, maana bila Mungu mipango ya binadamu inakuwa ni bure. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika Zaburi ya 127. Zaburi ya 127 na mstari ule wa kwanza tu, aya kwanza, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, bila Mungu kazi ya binadamu haifai. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, wajengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, walindao wanakesha bure. Narudilia tena, kichwa cha neno kinasema, bila Mungu kazi ya binadamu haifai. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, wajengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo wa wiki hii, ambaye Mungu amependa tuusikie ujumbe huu kwa siku ya leo, kwa wiki hii. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba kazi ya binadamu bila Mungu haifai. Na kwa sasa binadamu, kila binadamu anaona kwamba mawazo yake na fikiria zake ndiyo bora kuliko kusikiliza hekima ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu ulimwengu unaangamia. Na ndio sababu vita zinaendelea katika ulimwenguni, maana hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunasikia kwamba kazi ya binadamu, wacha nizungumze na wewe ambaye unapangilia bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bila kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Kazi ya binadamu bila Mungu haifai, ni bure. Leo ukasikie jambo hilo, usikie neno hilo, wewe kwa kila unachokipangilia, kwa kila jambo. Maana maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 10 mstari ule wa 31, maana kila tunalolifanya tuimupe utukufu Mwenyezi Mungu, iwe ya kumupa utukufu Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kula au kunywa, lakini fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Sijui utumishi umepewa ni kwa ajili ya faida yako au ni kwa ajili ya faida ya Mwenyezi Mungu au ni kwa faida ya wenzako, ya dada yako, ya kaka yako, ya jirani yako, au ni kwa faida yako. Inawezekana ni kiongozi umepewa ni kiongozi. Inawezekana ni mkurugenzi mkuu, inawezekana ni mheshimiwa, inawezekana ni rais. Kila mmoja kulingana na cheo Mungu alichomkabidhi, mukabidhi utukufu Mwenyezi Mungu. Murudishie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo utukufu. Yeye alikuwa mfalme wa wafalme, alikuwa King of Kings, Jesus Christ, ambaye amekubali kutundikwa msalabani kwa ajili ya maovu yangu na kwa ajili ya maovu yako. Kwa nini nawe usijinyenyekeshe katika muda umepewa? Maana kila binadamu, mimi nimepewa muda wa kufanya huduma hii, na wewe kaka na dada umepewa muda wa kufanya huduma uko nayo, kwa sababu kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha mfalme, maana mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kutoa hoja kwa yale ambayo ameyafanya akiwa naisha au hapa ulimwenguni, maana yake hapa ugeneni, kwa sababu hatuna makao ya kudumu hapa duniani. Tunapita, mimi napita na we unapita, huku naweka akiba, huku najiwekea akiba. Na ndio maana fanya kazi ya utumishi kwa ujasiri, kwa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Usiwanyanyase maskini hao wanyonge. Usione kuwa na mwenye hekima kuzidi wengine, kuwa mwenye elimu kuzidi mwingine, lakini unaolifanya tafakari, mbele yangu kuna nini? Leo nataka nikwambie, katika kazi yoyote unayoifanya, katika huduma yoyote unayoifanya, tafakari, mbele zangu kuna nini? Au mbele zangu kuna miaka mingapi ya kuishi? Maana yake haujui, haujui. Na ndio maana ninakushauri, kama ikipendeza, mshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Uwe mnyenyekevu, mtulivu. Fanya huduma ya Bwana kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ongoza wale ambao umepewa, ambao kondo umezisimamia kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Uwe jifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika kusimamia kundi, katika kufanya huduma, katika kuongoza kondo ulizopewa. Viongozi wengi nimesema, Bwana asipo ulinda mji, asipojenga nyumba, wajengao wanajisumbua bure. Bwana asipolinda taifa, asipoijenga taifa, waijengao wanajisumbua bure. Kabisa taifa lenu, kabisa taifa lenu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kila mara ninawakumbusha, musitazame, ombea taifa yenu, ombea viongozi wenu, muweze kuishi kwa amani. Basi wengi ni maneno kuliko kumwomba Mwenyezi Mungu. Wengi ni midomo kuliko kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Maana taifa ni ya Mungu. Sisi wote tumekuta mataifa, tumekuta nchi ziko hivi na tutaziacha hivyo. Na ndio maana mushirikishe Mwenyezi Mungu. Ombea rais wenu, ombea viongozi wenu, ombea watu wenu. Nanyi viongozi, ombea hawa ambao mmekabidhwa, waombee. Ombea taifa ambayo mmekabidhwa, ombea watu ambao mmekabidhwa, muwasimamie. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanakufa maana wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo watu wametumia siasa, wametumia akili zao tu, hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mambo yanaharibika, wanaendelea kuwaza na kufikiria, kwa nini mambo yanaharibika? Kwa nini tunayaona yanaenda kubadilika? Tusipomsogelea Mwenyezi Mungu, Mambo ataribika zaidi na vifo vitaongezeka zaidi, mauti itaendelea kuonekana zaidi na zaidi. Tunaona wakati mwingine maradhi anaendelea kuibuka, mifuriko ya mvua inaendelea kuua watu kadhalika na kadhalika, na vitaongezeka zaidi. Nataka niseme kwamba itaongezeka zaidi tusipomrudilia Mwenyezi Mungu. Tuombe rehema, tuombe huruma, vitaongezeka zaidi na zaidi. Na ndio maana hakuna dawa nyingine basi Mungu aliyotupa nchi, Mungu aliyetuumba, tukubali kumpa nafasi ya kwanza, tukubali kumshirikisha kila jambo tunaolifanya, tukubali kunyenyekea mbele zake na kusema kwamba kweli bila wewe kazi yetu haifai, hatuweze jambo lolote. Tunahitaji ongozo wako, tunahitaji ushauri wako, tunahitaji hekima yako, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Neno inikasema tena, Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Mungu asipoilinda taifa, maana wakeshao watakesha bure. Vita itaingia, uwaji utaingia, watauana wao kwa wao, kwa sababu Mungu asiposimama. Na ndio maana ninasema kwa kila jambo mshirikishe Mwenyezi Mungu. Ombea taifa yenu, ombea viongozi wenu, ombea mliokabizwa taifa, mliokabizwa kondo, mliokabizwa, ili tumshirikishe Mwenyezi Mungu, Mungu wa amani, Mungu wa upendo. Naye Mungu atatutunza, naye Mungu atatulinda, naye Mungu atatuondolea maradhi, naye Mungu atatuondolea mifuriko ya mvua, atainyesha mvua kwa utaratibu kama atakavyo mwenyewe. Lakini tusipomsikiliza, lakini tusipomtii, tutaangamia. Nataka niseme kwamba tutaangamia. Tutaenda kuna mabadiliko, tutaenda kuna mabadiliko asiyokuwa ya kawaida, asiyokuwa ya kawaida, magonjwa na maradhi asiyekuwa ya kawaida. Ndugu zangu, kazi ya binadamu bila Mungu ni bure. Amuru leo kwa kila jambo naolifanya kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nyenyekea mbele zake na umshirikishe. Mwambie fikiria zako, mawazo yako, na usimfiche, kwa sababu nayajua mawazo yetu na fikiria zetu kabla tujatamka ndani ya midomo yetu. Mwenye masikio asikie ujumbe wa leo, uweze kukusaidia na wewe usikilishie wengine waweze kuusikia ujumbe huu, maana kwa ajili kila mmoja aweze kunyenyekea na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa toba na msamaha, ili tuweze kuishi katika maisha ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakuwa Mungu wetu, nasi tutakuwa watoto wake. Atalinda taifa letu, atalinda viongozi wetu, atalinda kondo zetu, kwa sababu tukikubali kusema kwamba bila yeye hatuweze jambo lolote. Ikiwa leo ni Jumanne tarehe 24, maana tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, inawezekana unaamuru kuanzia leo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unaamuru kubadilika. Inawezekana ni kiongozi, inawezekana ni mtumishi wa Mungu. Basi muda na saa hii rudia maneno haya ambaye naenda kukuongoza. Ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako akakuwa histori. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba leo ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Maana taja jina lako, maana mimi kuanzia leo Jumanne Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni. Karibuni Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kumshirikisha Mwenyezi Mungu, umeamuru kuishi maisha mapya ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu, umeamuru kumwiga Yesu Kristo wa Nazareti. Basi nasema nakupongeza sana. Na muda na sasa tunaenda kuombea mahitaji, tunaenda kuombea walio wagonjwa, tunaenda kuombea wale ambao wamechanganyikiwa kichwani, wale ambao wana vidonda, wale ambao wamefanyiwa operation lakini vidonda bado vijakauka, vijaungana ndani ya mwili yao, ili Mungu aendelee kukausha na kuunganisha upya. Tunaenda kuombea, tunaombea wale ambao wanahitaji nyumba, ambaye wana kesi mahakamani, na wale wengine walio na matatizo ya ndoa, matatizo ya familia, wanakosa amani, na wale ambao wanahitaji kazi, wanahitaji wanafunzi, ili Mungu aendelee kuongezea elimu na mahitaji mengine ambayo bado hatujayataja. Mungu aendelee kuwa pamoja, aendelee kutenda katika muda na saa hii, maana tunaomba kwa machache, lakini Mungu anatenda na anajibu yale ambayo hatujayaomba. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninayo sababu ya kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana tumeelewa kwamba kazi ya binadamu bila Mungu haifai, bila wewe Baba ni bure, haifai. Basi tumekubali na kuamuru hukushirikisha, tunaushirikisha huduma zetu, tunakushirikisha kila tunaolifanya. Kuanzia leo watu wako wameamuru, maana ushirikisha wewe ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni. Na muda na sawa na ushirikisha magonjwa yao, shida zao, tabu zao wanaoyapitia. Maana kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wako hospitalini, kuna ambao watikisike, kuna ambao muda na saa waongee, magonjwa kuliko kupona anaendelea kuongezeka zaidi na zaidi, hali inaendelea kubadilika, hofu zimewakumba wengine, wana magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralizi, na wanakutumaini, maana wameona kwamba kuna aliyo makubwa zaidi ya wewe Bwana. Wamekuja mbele zako, wameamuru kukushirikisha tabu zao. Yesu, usinyamanze kimya. Basi naomba watembelee, angalau wameinua mkono juu yao, wamewawekea wagonjwa ambao wanawaunguza, ambao wanawatunza hapo hospitalini au manyumbani, na wengine wamejiwekea mkono wenyewe ambao wanajua shida lao. Yesu, naomba tembea katika muda na saa hii, nami niko mbele zako kwa ajili ya utukufu wako, maana sio kwa ajili mimi nionekane, na ndio maana ninakusihi tafadhali, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu ya watu obosika rabasaka ribokora basaka ndrobosika rabasaka ribokora basaka ribokonde rabasaka. Tembea Bwana Yesu, nyosha mkono juu ya watoto wako wa kiume na kike, juu ya watoto wako wanaohangaika, ambao wameteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, wengine ambao wamefanyiwa operation Bwana, ambao wamepasuliwa muda na saa hii, maana vidonda inaendelea kuleta maji, vidonda bado ukauka. Enda ukausha Bwana Yesu, enda ugusa vidonda vyao, enda ugusa mama huyo, baba huyo, mtoto huyo ambaye amefanyiwa operation, ambaye amepasuliwa. Yesu, enda kumtengeneza upya, enda ukausha maji ambaye anaenda utoka katika vidonda, enda ukausha damu ambayo inatoka, enda utengeneza Bwana, unganisha Jehova Jire. Yesu, nimeona ukiunganisha wengine, nimeona ukikaraba kandrobosaka tarabanikondroboshikaraba ribakarabasaka rikatorobosi karabasaka rikarabasaka ndroboshikarabasaka ribobobobobobobosika ribobobobobosika. Unatosha Bwana Yesu. Jiachilie mbele ya Yesu, mwambie Bwana Yesu, nitengeneze.
Mwambie Bwana Yesu niponye. Mwambie Bwana Yesu, chukua magonjwa ya mahini, chukua magonjwa ya presha, chukua magonjwa haya ya roho, magonjwa ya kisukari, ya diabete. Maana mwambie Bwana Yesu ende uchukua, yeye ana uwezo. Maana ambapo madaktari wameishiwa, maana ambapo madaktari wamesema kwamba haiwezekane tena, enda nyumbani ungoje mauti. Maana wameukabidhi miaka 2, inawezekana wameukabidhi miaka 4, inawezekana amekupa miaka 3. We umeona nini ndani ya mbele zako muda na saa hii? Unaona mauti, unaona uzima muda na saa hii. Mwambie Yesu ambaye ashindwe. Angalia yule mama aliyokuwa anatoka damu miaka 12, yeye alijifikiria akasema kwamba naamini nikiona, nikigusa nguo yake peke yake, maana shida yangu ya miaka 12 itakuwa imeisha. We unasema nini katika siku ya leo? Mwambie Yesu, hata ukidondosha toni moja, maana ya damu lako, nami nitapona, nami nitapona. Yesu, achilia damu yako juu ya watoto wako ambao wanakuamini, ambao wanakutumaini, bila kuangalia ni magonjwa gani, bila kuangalia ni paralizi. Mikono nyorosha, miguu nyorosha, ubavu nyorosha, nyosha Bwana Yesu. Wale ambao wako watikisike, wako hospitalini waongee, hawaseme, waanze kusema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Waliokuwa wale waanze kula kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Bwana Yesu ikanene uzima, ikanene uhai. Maana nazungumza juu ya damu yako Bwana. Bo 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 rabasikurobo bokorobo sakarabasikurobo rikarabasakandrobo kurobo sakaraba ribo kondorobo sikurobo ribo kondorobo sikurobo. Kwa damu ya Yesu kuna uzima, kuna uhai. Naachilia uhai juu yako wewe baba, wewe mama, juu ya ubavu wako, juu ya shingo lako, juu ya tumbo lako, juu ya mkono wako, juu ya mguu wako ambao ulikuwa umevimba, ambao ulikuwa umevimba, juu ya roho yako ambayo muda na saa hii, ambayo ilikuwa imepanda muda na saa hii, naachilia damu ya Yesu ilete uzima kwa wale ambao walikuwa waongee, walikuwa waseme, kwa wale ambaye walikuwa na kichefuchefu hawaweze kula, nafuta kwa jina la Yesu, waanze kula wapate uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Tawala wenye ndoa walio katika tabu na shida, ambao ndoa zao zinaelekea kuharibika, kuvunjika. Naomba Bwana Yesu wape amani, wambe umeunganisha tena, vunja na ukakanyage, uteketeze roho ya kutenganisha, roho ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia familia hiyo, achilia familia hiyo muda na saa hii, toweka kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, wasaidie wanafunzi wanahitaji msaada kwako, wawezeshe katika masomo yao. Wasaidie viongozi wanaoongoza mataifa, waende kusikiliza, wape hekima, maana hekima inayotoka kwako, ili waongoze mataifa waliokabidhiwa kwa heshima na unyenyekevu, kwa hofu yako Mwenyezi Mungu. Wabariki watumishi wa Mungu, wafanye huduma kwa ajili ya faida yako, wala sio kwa faida yao wenyewe, katika jina lako Bwana Yesu. Wasaidie wako safarini, wa madereva na wengine na mapilote na wanaotembeza hata matreni, walio masafarini, Bwana waongoze wafike salama, walinde na ajali na mauti ya ghafula kwa nguvu ya jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, sante kiongozi, tukufu na heshima ni vyako. Basi tusahau kuombea sinodi itapoweza kuanza mwezi wa 10 ambaye inakaribia kuanza. Roho Mtakatifu, Roho kiongozi, Roho wa kanisa, weze kuongoza, weze kuunganisha roho yale ambaye ende na matako yako, asiweze kubarika, asiweze kukubaliwa, lakini aweze kuondolewa yale ambaye anaenda na utaratibu wako, e Mungu, aweze kusonga mbele.
Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ongoza sinodi ambaye itaweza kufanyikia huko Roma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu, tukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, niwe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini ninaukumbusha usisahau kuendelea kuomba, na tena ninachokukumbusha kwamba endelea utafakari juu ya mwisho wako, maana mimi na wewe tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Basi tutazidi, mtoto wa Mungu, wakati Mungu akinipa kibali tena. Nikutakie siku njema, nikutakie wiki njema, wiki ya amani, wiki ya jibu, wiki ya furaha. Amina.